Ya serikali kuingilia kati swala la matibabu ya saratani kuhakikisha kuwa yanapatikana kwa urahisi na bila gharama zozote. Aliongeza kuwa tangu janga la Corona, swala la saratani halipewi kipaumbele kama hapo awali. Irene Mwangi na taarifa hiyo.
Maisha ya watu zaidi ya milioni 3 yanaweza kuokolewa iwapo ugonjwa wa saratani utagunduliwa mapema. Hata hivyo, kutokana na janga la Corona, ugonjwa wa saratani umeonekana kutopewa kipaumbele, jambo ambalo limesababisha kuhangaika kwa familia nyingi kutokana na vifo vya wapendwa wao. Kuna aina tofauti za saratani ambazo huathiri jinsia zote. Saratani ya mapafu ambayo ni mojawapo ya sababu kuu ya vifo vya saratani kwa wanaume na wanawake, ikichangia robo ya vifo vyote vya saratani duniani. Utafiti unaonyesha kuwa watu zaidi hufa kutokana na saratani ya mapafu kuliko ile ya matiti na saratani zinginezo. Zaidi ya kesi milioni 2 zilizogunduliwa kila mwaka, saratani ya mapafu ni asilimia 12 ya saratani zote. Sababu za hatari ni pamoja na utumizi wa sigara, sigara baridi na utumizi wa kemikali tofauti. Saratani ya matiti huathiri wanawake zaidi na inachangia asilimia 25.4 ya saratani zote. Iwapo itapatikana mapema, basi ni mojawapo ya saratani ambazo zinaweza kutibika kwa kukatwa titi na kisha kuchomwa miale almaarufu chemotherapy. Saratani ya tatu ni ya colorectal, ile ya utumbo, ambapo watu milioni 1.8 hugunduliwa kila mwaka na saratani hiyo, na viwango vya matukio kwa watu chini ya 50 vinaongezeka kwa asilimia 2 kila mwaka. Kwingineko, serikali kupitia Wizara ya Afya imeahidi kaunti ya Kakamega milioni 500 za kusaidia kupigana na ugonjwa wa saratani katika kaunti hiyo. Mashirika tofauti nchini yameomba serikali, mbali na vita dhidi ya virusi vya Corona, ianze mradi wa kuboresha afya katika jamii kwa kueneza ufahamu wa saratani katika jamii na kuongeza vituo vya kuchunguza na kutibu ugonjwa huo ambao ni ghali kushughulikia. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.